Sitaki kwenda kwenye ugomvi kwa sababu Diamond is my brother na tuko vizuri.
Sure.
Ila what happened ni kwamba mimi nilimfuata wakati nataka ku move katika safari nyingine na nikamfuata yeye personal. Sikuenda na mtu yoyote, nilienda mwenyewe tu. Na alibless akasema bana nitaongea na team tumalizane, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Wasafi, nilikuwa sina mkataba. Sikuwahi kusainishana popote mkataba wote miaka yote hadi kipindi naenda kutoka. Kwa hiyo ningekuwa kwa mfano nataka ugomvi au nataka beef, ningeweza kusema sikizeni, siwajui.
Kila mtu lake.
Umeelewa? Sijui. Na mtu hawezi kunipeka popote usema chochote, kwa sababu ukiniambia unadai hela tulikubaliana wapi?
Sure.
Utasema kuna ushahidi wa maneno, ni mahakama ipi? Tumeongea maneno mangapi?
Mm.
Umeelewa? Sijui. Kwa hiyo nilikuwa na room yoyote ya kusema naweza nikaondoka bila chochote. Lakini kwa respect, ukiwa unaenda mbele usichome madaraja huko ulikotoka. Kwa hiyo nikamtafuta, nikaongea naye. Changamoto ikaja sasa kwenye team na management, kwa sababu vitu vilitokea viwili kwa pamoja. Kipindi hicho hicho kuna kampuni kubwa sana ilikuwa inataka kuweka hela kwa Rayvanny na ilipeleka offer kwenye lebo karibia, sitaki kutaja numbers, lakini it's a lot of money ambayo walikuwa wanataka kutoa sana. Mimi ndio kipindi nataka kutoka. Kwa hiyo sasa unajua vitu vimetokea katika same time, mtu anaona kama tunakosa hela na nini. Kwa hiyo ilileta shida kwenye team. Lakini mimi na Diamond tukakaa tukaongea kwamba bana, we don't have to fight kwa sababu sisi ni familia. Lakini tumeenda Basata ilikuwa ni vita ya maji maji. Pale ilikuwa ni vita, lakini tuliongea tukasuluhisha, na kusuluhisha kwake ilikuwa sasa ni maneno, ilikuwa sasa inatakiwa pesa. Kwa hiyo ilikuwa kama 1 billion point five.
Ya ambao unatakiwa kulipa.
Sio natakiwa kulipa.
Umeilipa bilioni 1 na milioni 300.
Na milioni 300 kama. Ya, kwa hiyo ikawa kama bilioni 1 milioni 300, basi nikawa free.
Kiwango kilitakiwa ulipe kwa sababu gani? Kwa sababu umesema ulikuwa huna mkataba na mkuandikishana popote. B moja kakaangu hata na milioni 300 sio swala dogo, unajua kwa kulipa sehemu ambayo hujaandikisha popote.
Sasa ndo uelewe kwamba mimi waga nachagua maelewano kuliko vita. Kwa sababu kwa situation ilivyokuwa imekaa ilikuwa lazima iwe hivyo, kwa sababu amani isingeweza kuwepo.
Kuwepo.
Amani isingeweza kupatikana kutokana na kwamba sasa si ndo unatakiwa ufanye hivyo. Kwa sababu ambacho kingetokea hapa ingekuja mambo mengi, ingekuja mambo ya mahakamani, labda ingekuja mambo mengi hivyo ambayo ingekuwa ni mengi.
Alright. Uliwahi kutaka mkataba WCB na nini kilitokea?
Kwa hiyo kulikuwa mna yeye, kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa nataka kuvibadilisha, kuna vitu fulani nilikuwa nataka viongezwe, kuna vitu fulani vilikuwa tuna hivyo. Kwa ndo ikawa ina take time. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi very smooth, tukawa hata wenyewe tumesahau kama kuna mkataba unatakiwa uwepo. Tukajikuta tunaenda tu.
Ulihakikisha kwamba Rayvanny anavotoka WCB hatengenezi ugomvi na mtu yoyote ule. Ilikuia ugumu kiasi gani kuhakikisha kwamba sasa inabidi upambane kupata hizo fedha nyingi kulipa na kuclear?